Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi amewaasa wafanyakazi katika taasisi mbalimbali kuzingatia uwajibikaji na afya zao wakiwa wanatimiza majukumu yao ya kila siku. Amesema hayo siku ya hii leo jijini Mwanza kwenye hafla ya ufunguzi wa semina maalum kwa wafanyakazi wa taasisi mbalimbali iliyoandaliwa na OSHA, ikiwa ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mafunzo ya siku 4 mtapata pia fursa ya nyinyi wafanyakazi wa OSHA kupitishwa kwenye majukumu yenu kwa mujibu wa mikataba mliosaini. Maana wote hao wengine ni watumishi wa umma, wengine nimeambiwa ni wa sekta binafsi, mko hapa. Bila shaka ulipoajiriwa ulipewa maelekezo, si ndio? Sasa hapa leo pia ajenda imewekwa ili kukukumbusha tu. Inawezekana uliajiriwa muda mrefu ukumbuki. Sasa mafunzo ya siku 4 haya yanakukumbusha, bwana wewe umewekwa hapa, majukumu yako ni 1 2 3. Lengo ni kuhakikisha kila mahala palipo na shughuli za kazi panakuwa na usalama na kuhakikisha tunalinda Watanzania wetu ili kuendelea kupata tija katika taifa letu. Ndugu washiriki na ndugu meneja wa kanda, nimeambiwa pia mafunzo haya, na sio nimeambiwa tu, ninajua na wewe meneja umesema kwamba ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alishajipambanua na kujipambanua yeye binafsi. Ni ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 ambayo ilieleza bayana kwamba endapo Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa na kikaiunda serikali, kitaielekeza serikali ikiwemo na taasisi yenu ya OSHA kuhakikisha wanawajengea uwezo wa ajiri na wafanyakazi kuhusu afya katika maeneo yao ya kazi ili kuwawezesha kuandaa na kutekeleza mifumo ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi mbalimbali vya afya na usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na Rais mwenyewe hajaamua kama tu, ni ilani ya CCM ilielekeza ya mwaka 2025. Kwani endapo CCM itachaguliwa ikaiunda serikali, itaielekeza serikali yake kwenye masuala yanayohusu usalama wa raia na mali zao wakati wa usalama, wakati wa sehemu zao za kazi, wataelekea taasisi ya OSHA kuandaa mafunzo ya mara kwa mara. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana sana, na kwa kweli pongezi zinifikishie kwa meneja mtendaji mkuu ambaye nimemtaja hapa, dada Hadija, kwa namna ya kipekee ambavyo anaendelea kutekeleza takwa la ilani ya CCM.
Kwa upande wake, meneja wa OSHA kanda ya Ziwa Lodgard Bishanga amewaomba waajiri na wafanyakazi watoe ushirikiano kwa OSHA ili kuimarisha usalama katika maeneo ya kazi.
Kwa majina ninaitwa Lodgard Bishanga, ni meneja wa OSHA kanda ya Ziwa. Leo tumeendesha mafunzo ya usalama na afya mahali pa kazi hapa Mwanza, mafunzo ambayo yamewashirikisha takribani zaidi ya wafanyakazi 100 kutoka maeneo mbalimbali. Tuna wafanyakazi kutoka vituo vya mafuta katika wilaya za Ilemela pamoja na Nyamagana, lakini pia tuna wafanyakazi kutoka bandari yetu TPA ambao wametokea Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na Ziwa Tanganyika. Tuna wafanyakazi kutoka kwenye mradi wetu wa mikakati, mradi wa gesi kutoka Gasco, lakini pia tuna wafanyakazi kutoka makampuni ya simu kama Airtel, na pia wako wafanyakazi kutoka maeneo mbalimbali na makampuni mbalimbali yaliyo katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini pia na nje ya Mwanza. Mafunzo haya ya usalama na afya mahali pa kazi ni tunatekeleza ni agizo la sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, sheria namba 5 ya mwaka 2003. Lakini pia mafunzo haya ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu, mpendwa wetu, jemedali wetu Dr. Samia Hassan Suluhu, ambaye ametutaka kuhakikisha tunawajengea uwezo wa ajiri pamoja na wafanyakazi katika kuhakikisha usalama na afya katika maeneo yao ya kazi ili kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutoa mifano halisi ya miradi mkakati ambayo imefanyika katika kanda yetu ya Ziwa, ambako kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa meli, lakini pia kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa reli SGR, lakini pia kuna mradi mkubwa wa daraja letu la Mheshimiwa Magufuli, daraja la Busisi. Katika maeneo yote haya tumeimarisha na hakuna ajali yoyote mbaya ambayo imeweza kutokea tokea miradi hii ianze, na hadi sasa miradi hii Iko katika hatua kubwa za kumalizika. Kwa hiyo ni watake waajiri, ni watake wafanyakazi katika maeneo mbalimbali waendelee kushirikiana na sisi, waendelee kuimarisha mifumo katika maeneo yao ya kazi ili wafanyakazi wao waweze kuwa salama, waweze kufanya kazi kwa nguvu na kwa maarifa na kuhakikisha maeneo yao yanakuwa salama.
Naitwa Misi Abdara Kihinga, ni mechanical technician kutoka Songosongo kwenye kiwanda cha kuchakata gesi cha Songosongo. Na kuhusiana na maono yangu juu ya mafunzo haya yatolewayo na OSHA ni kwamba ni mafunzo mazuri kwa ajili ya kupunguza kiwango cha ajali zitokanazo na mazingira ya kazi, kama vile labda baadhi ya sehemu ambazo zina makelele, kwa kutumia vifaa kinga au kwa kutumia engineering control kwa ajili ya kupunguza hizo hazard zitokanazo na mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba kuhusiana na utendaji wa kazi wa OSHA kwenye namna ya kutupa elimu, kuimpact elimu katika jamii pamoja na watu ambao wanaofanya kazi, inasaidia zaidi kwenye watu kujua namna gani ya kupunguza hivyo hayo matatizo yatokanayo na kazi, pia na namna gani jamii inaweza kufaidika kulingana na watu wanaofundishwa kutokana na mambo hayo ya kazi. Na kikubwa zaidi ambacho nimekiona ni kwamba vitu ambavyo tunavyofundishwa hapa OSHA sio tu vinatusaidia maeneo ya kazi, vinasaidia pia hata majumbani kwetu, kwa sababu kuna baadhi ya kozi kama vile kufanya kazi katika umbali fulani, maana it means working at 8. Hiyo working at 8 na ukiangalia mara nyingi sana tunafunga taa juu, tuna nini. Sasa kuna namna ya steps za kufanyika mpaka kutimiza hiyo kazi. Kwa hiyo ukiangalia sio tu maeneo ya kazi, hata maeneo ya nyumbani. Rai yangu kwa wamiliki wa makampuni pamoja na watu wa tunaoita mameneja wa ajiri ni kwamba waendelee kusisitiza au waendelee kuwapa wafanyakazi vifaa kinga pamoja na kusisitiza usalama maeneo ya kazi ili kupunguza au kama sio kupunguza basi kumaliza kabisa matatizo yatokanayo na ajali za maeneo ya kazi.
Kwa majina naitwa Miriam Masanja, nimetoka Serengeti Breweries. Mafunzo ya OSHA, nimenufaika sana na mafunzo ya OSHA kwa sababu yananisaidia sana katika utendaji wangu wa kazi. Yaani ninaweza nikafanya risk assessment mahali ninapofanya kazi, ninaangalia vihatarishi vyovyote na mwisho wa siku itanisaidia mimi ninapokuwa narudi nyumbani, nirudi nikiwa salama na mwenye afya na nizidi kuifurahia kazi yangu. Zaidi ni kuwapa elimu waajiriwa, yani all employees, kuhusiana na ishu ya usalama mahali pa kazi na kuwawezesha pia kufika kwenye mafunzo kama haya wale ambao hawajawahi kufika, na pia sisi ambapo tumepewa haya mafunzo, tukitoka hapa twende tena tukafikishe ujumbe kwa wenzetu, ili mwisho wa siku wote tufanye kazi tukifurahia na tukiwa salama.
Kusaga Ungura, News Update.